Yako wewe. Hofu ya kwanza ni hofu ya mafanikio. Hii tunaita fear of success kwa Kiingereza. Hofu ya mafanikio. Hofu ya namna hii sio kwamba mtu anaogopa kufanikiwa, ila kila anapotaka kupiga hatua ya mafanikio ana hofu. Kila anapotaka kupiga hatua ya mafanikio ana hofu. Na hii inafanya mtu asifurahie muujiza wa kitu ambacho Mungu amefanya. Mtu anaweza akawa yuko kwenye maombi, anaomba, ni binti huyu, natoa mfano, ni binti anaomba, Baba nisaidie nipate mume, nisaidie nipate mume, nisaidie. Alafu miaka inazidi kutiki tu, mara 25, 26, 28, anaona hivi nitaolewa kweli? Alafu mtu akifikishaga miaka fulani si hawazagi, hivi kweli itawezekana kweli? Hofu. Sasa akikutana na mtumishi, mimi nakwambia kuna watu ni wasumbufu hujawahi kuona. Mtumishi niombee, nataka niolewe. Unasema haina shida, unaomba katika jina la Yesu, pokea mume. Mtumishi, namshukuru Mungu nimepata mume, yani Mungu ni mwema sana, ila naomba ingia kwenye maombi. Ulimuombea apate mume, ndio lilikuwa ombi pekee. Ila naomba ingia kwenye maombi uniombee na wasiwasi asije akaniacha. Mnaingia kwenye maombi tena, katika jina Yesu asimwache, katika jina Yesu asimwache, katika jina Yesu asimwache. Nashukuru Mungu kwa kweli ananipenda, hana mpango wa kuniacha, ila naomba ingia tena kwenye maombi, niombee nipate mtoto. Mimi nimekutana na mtu ameolewa, amepiga simu analia, ana hofu isiyo ya kawaida. Yaani mimi Mungu amenyamaza. Yaani Mungu amenyamaza, simuoni kabisa, simuelewi kabisa Mungu mimi yani. Namuuliza nini? Anasema yani mimi sioni chochote, sina ujauzito, sioni. Namuuliza kwani umeolewa nini? Umeolewa lini? Nina mwezi mmoja na wiki tatu. Yaani ana mwezi mmoja na wiki tatu, ana hofu hawezi kuzaa. Hofu. Yaani hofu sasa inamfanya, kumbuka amefanikiwa kupata mume au mke, lakini ana hofu kwa hata afurahi tena ndoa. Ana hofu ya kupata nini? Unaingia kwenye baba msaidie, fungua, mpe mpe mpe, anapata. Yani Mungu mwema, yani hakuna kama Yesu. Ila mtumishi mniombee, jana usiku ametapika, muombee asife. Anaanza maombi tena, mtoto asife. Hofu za namna hii zinakufanya usifurahie muujiza aliyokupa nani? Mungu. Mungu anataka ufurahi. Akikupa muujiza leo uenjoy, alafu tarajie mwingine mkubwa. Lakini hofu haikupi nafasi ya namna hiyo. Hofu inataka uendelee kukiangalia hicho. Kikitetereka kidogo, ehe, sikusema, yani wewe mwenyewe unakuwa nabii. Nilijua. Unakuwa nabii wa wewe mwenyewe.